Wokovu wako. Hapa Kasanga tulikuwa tunakaa, ninaanza kupotea sasa. Hapa hapa Kasanga nilikuwa na mzazi wangu amefariki, nikatumwa mimi bado mchanga kwenye wokovu wangu, nenda ukashuhudie, katangaze wokovu wako. Sasa mimi nasema sijui nitakwenda kusemaje, aibu bado ninazo, lakini roho ninasukumwa na roho, toka nenda ukatangaze wokovu wako. Simama pale barabarani kwenye duka lile la mzee Ilidini, mwenyewe amekufa, na ndio mzee wangu alipokuwa nakaa pale. Mimi nikatoka. Wakati huo bado mchanga kwenye wokovu wangu, nimekunja goti, nimeongozwa. Baba kanambia nataka upate Biblia, tafuta Biblia. Sasa roho inaniambia nitafute Biblia. Mimi Biblia kusoma sikusoma. Mzee wangu hakunipeleka kwenda kusoma. Hii Biblia mimi hata nikiichukua nitaifanya fanyaje, nitasomaje? Roho inanisukuma nunua Biblia. Kweli Biblia wakati huo ilikuwa bei sio kubwa sana. Ilikuwa sijui 10, sijui 10, sijui 30, sijui ngapi. Ilikuwa sio bei sana. Nimesahau siku nyingi.
Ilikuwa 4,000.
Ehe, basi mwanangu. Basi nikanunua Biblia. Niliponunua Biblia, sasa nikienda kanisani naificha. Naificha. Nikienda kanisani naificha. Lakini yuko mwenzangu mmoja tuliokuwa tunakaa naye amenijua kwamba nimenunua Biblia. Akamwambia mchungaji, yule dada amenunua Biblia, mbona anaificha? Mchungaji akanambia, Ana, nasikia umenunua Biblia. Nimenunua. Kwa nini huitoi, unaifunika kwa nini? Basi hivyo hivyo. Sasa akawaambia washirika, muage wakati inafunguliwa Biblia kule, mnamuonyesha huyo, mnamuonyesha mpaka aelewe, na yeye Roho Mtakatifu atamuongoza. Basi ikawa hivyo, mimi nikatoka nikaenda barabarani pale, fungua, soma mstari wa 5, useme hivi na hivi. Na mie kweli nikaenda barabarani. Jamani, mimi Ana, si mnanijua? Mimi nilikuwa hivi na hivi, nilikuwa hivi na hivi, pamoja na mwanangu Joyce alikuwa hivi na hivi, si mlikuwa mnamuona? Sasa mimi nimepona na mwanangu amepona. Sasa jamani, njooni kwa Yesu, njooni kwa Yesu jamani. Napiga kelele, wananaangalia, yule kachanganyikiwa sasa, yule kachanganyikiwa,
Wewe mama mchungaji, wasaidie wale wanaoshughulika na chakula wageni.
yule kachanganyikiwa.
Sisi tunasubiri chakula pale kiwe tayari.
Basi hapo sasa nimepiga kelele, nimeeleza Yesu alionitendea tayari yote, sikubakiza hata moja, sikumficha Yesu alionitendea. Basi nikaondoka nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, Roho Mtakatifu akawa ananiongoza. Napenda inapoanzia Jumatatu, usimalize wiki bado hujafunga na kuomba. Ombea, ombea mahali hapa unapokaa hapa pote, uwage unaomba, unaombea hata na familia yako unaiombea. Naambiwa na Roho Mtakatifu. Kweli ninapoanza leo Jumapili mpaka kesho Jumatatu, wiki siimalizi, mpaka niko katika maombi. Nalilia Mungu, Mungu aokoe, aokoe kijiji hiki. Na mimi mwenyewe natoka naenda kushuhudia, na mimi mwenyewe pia nashuhudia. Nashuhudia na mimi mwenyewe. Sasa mimi kitabu hiki kimenigusa kwa maombi, kimenigusa na asante.
Sasa ninakupa kitabu hiki ili uwe unashuhudia. Uwe unashuhudia kitabu hiki pole pole.
Kabisa.
Hiki ni cha maombi.
Cha maombi.
Unaposoma hiki utafundishwa namna ya kuomba.
Roho Mtakatifu.
Na hiki hapa ni cha uinjilisti na umisheni kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Kabisa.
Tunakupa zawadi.
Asante.
Roho Mtakatifu anakupa zawadi ili Uendelee kufanya hayo ambayo Mungu alikuitia.
Asante. Bwana wabariki sana wanangu.
Na Mungu akubariki sana.
Bwana wabariki wote.
Endelea kuombea huduma hii yetu iendelee.
Mimi ni muombaji, uombi napenda sana, napenda sana hata kanisani kwangu.
Endelea kutuombea na Mungu akubariki sana. Pigie Bwana makofi tena. Amen.